Bwana siku zote nawe.
There is something that Pastor Jonathan mentioned about the priesthood.
Kuna kitu ambacho mchungaji Jonathani alikielezea kuhusu ukuhani,
The Levitical priesthood
ule ukuhani wa Kilawi
and the New Testament priesthood.
na huu ukuhani wa Agano Jipya.
Hallelujah.
Haleluya.
God wants us to offer.
Bwana anataka sisi tukaweze kutoa.
God wants us to offer
Mungu anataka sisi tutoe
acceptable sacrifices.
dhabihu zinazokubalika,
Acceptable sacrifices.
dhabihu zikubalikazo.
And what are these? What are the acceptable sacrifices?
Na hizi dhabihu za kukubalika ni gani?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Because we are not in the Levitical priesthood.
Kwa kuwa hatuko katika ukuhani wa Kilawi,
We are under a new law.
tuko katika sheria mpya.
Hallelujah.
Amen.
The law that is not based on a physical requirement,
Sheria ambayo haiegemei yale mahitaji ya kimwili,
but an indestructible life.
ila katika ile hali ya maisha ya kutoharibika.
And when we will be tackling chapter 16, you'll understand that we are kings and priests
Na wakati tutakaposhughulikia somo la 16 tutaelewa kwamba sisi ni wafalme na makuhani kupitia kwa Yesu Kristo.
through Jesus Christ. Hallelujah. He has made us kings and priests.
Haleluya. Ametufanya sisi kuwa makuhani na wafalme.
We are not under the law of Moses.
Sisi hatuko chini ya sheria ya Musa.
We are not under the Levitical priesthood.
Hatuko katika ukuhani wa Kilawi.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, what do we offer?
Ni kipi kile tunatakana tupeane kama dhabihu?
The Bible says Jesus offered
Biblia inasema Yesu
his body
alitoa mwili wake
and he offered his blood.
na akatoa damu yake,
His body for our bodies and his blood to cleanse us from every sin.
mwili wake kwa ajili ya miili zetu na damu yake kwa ajili ya kutuosha kutokana na dhambi zote na kuonyesha dhihirisho ya hizi.
And to demonstrate this, the Bible says he took bread, broke and ate,
Biblia inasema aliweza kuchukua mkate akauvunja na akala,
then he gave it to his disciples.
kisha akapatia wanafunzi wake.
Then the Bible talks of Jesus taking a cup
Na Biblia inasema Yesu
with wine in it. A cup and wine in it.
akachukua kikombe na divai ikiwa ndani yake,
He took, then gave it to his disciples.
akanywa na kisha akapeana kwa wanafunzi wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Then what are we supposed to offer?
Na ni kipi tunatakana tutoe?
Yes. Our bodies as living sacrifices.
Inatupasa tutoe miili zetu kama dhabihu iliyo hai.
Hallelujah.
Haleluya.
As it is with Romans chapter 12 verse 1.
Kama vile ilivyo katika Warumi 12 mstari wa 1.
So that we may not judge but by what our eyes are seeing,
Ili kwamba usiweze kufanya maamuzi kulingana na mtazamo wa macho yako, wala kuchukua uamuzi kulingana na vile umesikia,
or judge by what we hear, but by what the Spirit of the Lord speaks to us.
ila kulingana na vile Roho Mtakatifu anavyotuambia.
Hallelujah.
Haleluya.
That's now being led by the Spirit of God.
Na hiyo ndiyo kuongozwa na Roho Mtakatifu, kuelekezwa na Roho wa Mungu.
Being guided by the Spirit of the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Now, the only sacrifice that is acceptable to God
Kwa hivyo dhabihu ya kipekee ambayo inahitajika, inayokubalika mbele za Mungu,
is if we offer ourselves to Him.
wakati tunapotoa miili zetu kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And allow God to lead us.
Na turuhusu Bwana Mungu atuongoze,
And allow God to guide us.
na turuhusu Mungu atuelekeze.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm finalizing the conditions that we have to fulfill to have the fear of the Lord.
Ninamalizia hali ambazo tunataka kutimiza katika hofu ya Mungu.
The conditions. The conditions that we have to fulfill to have the fear of the Lord.
Hali ambazo tunatakana kutimiza ili kwamba tukaweze kuwa na hofu ya Mungu.
We are reading this from Hebrews chapter 5, verse 7
Tunasoma kutoka katika Waebrania 5 mstari wa 7 mpaka 11.
to 11. The Bible says,
Biblia inasema
Of his flesh,
Yeye siku hizo za mwili wake
when he had offered up prayers and supplications
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
with vehement cries and tears to him who was able to save him from the dead,
Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi.
and was heard because of his godly fear.
Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Though he was a son, yet he learned obedience by the things which he suffered.
Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
And having been perfected,
Naye alipokwisha kukamilishwa,
he became the author of eternal salvation to all who obey him,
akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wamtumaini, watu wote wanaomtii.
called by God as his priest,
Kisha ametajwa na Mungu kuwa
according to the order of Melchizedek,
kuhani mkuu wa mfano wa Melkisedeki,
of whom we have much to say
ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake,
and hard to explain, since you have become dull of hearing.
na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, why did God hear Jesus when he cried to the Father?
Ndiyo, kwa nini Bwana alimsikia Yesu alipomlilia Mungu?
Because he was full of the fear of the Lord.
Kwa sababu yeye Yesu alikuwa amejaa hofu ya Mungu.
Because he chose the fear of the Lord.
Kwa sababu alichagua hofu ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible, when we started reading the second chapter that we mentioned, the second book in the Bible that we mentioned,
Biblia wakati tulipoanza lile somo la pili katika shule ya wokovu tuliokuzia, Biblia inasema katika Mithali
the Bible says in Proverbs that God did not listen to them.
kwamba Mungu hakuwasikia.
God did not hear them because they did not choose the fear of the Lord.
Mungu hakuwasikia kwa kuwa hawakuchagua hofu yake.
But there is something that happens here.
Ila kuna jambo ambalo lilifanyika.
Jesus cried unto the Father.
Yesu akamulilia Baba.
Jesus cried unto the Father.
Yesu akamulilia Baba yake.
Jesus prayed and made supplications to the Father.
Yesu alilia majonzi na kilio kingi.
The Bible says that he was heard.
Biblia inasema kwamba alisikika.
God heard him.
Mungu alimsikia.
And the Bible says that he answered him, God answered him,
Lakini Biblia inasema kwamba Mungu alimjibu
because of his godly fear.
kwa sababu ya hofu ya kiungu.
Praise God.
Jina la Bwana litukuzwe.
What did he do?
Nini alifanya?
He brought his body and his blood to us for our eternal salvation.
Alileta mwili wake na damu yake kwa ajili ya wokovu wetu wa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
He chose to fear the Lord and did what the Lord sent him to do.
Alichagua kumhofu Mungu na akafanya kile Bwana Mungu alimtuma kukifanya.
And then after accomplishing that, the Bible says, when he cried unto the Father, the Father heard him because he had a godly fear.
Na baada ya kukamilisha hiyo, Biblia inasema wakati alipomlilia Baba, Baba alimsikia kwa kuwa alikuwa ana hofu ya kiungu.
So if we really want God to hear us,
Na hakika ikiwa tunataka Mungu atusikie,
the condition is we need to be obedient.
hatua ni kwamba inatupasa tuwe watiifu.
We need to obey what the Lord tells us to do through His Spirit
Inatupasa tutii kile ambacho Bwana anatuagiza kukitekeleza kupitia kwa Roho yake, kwa kupeana miili yetu, kutoa miili yetu kama dhabihu takatifu mbele za Bwana, kama vile alivyofanya.
by offering our bodies as holy sacrifices to God, as Christ did. Praise God.
Bwana asifiwe.
In Psalms chapter 34, verse
Katika Zaburi 34 mstari wa 11,
11 and 12,
11 mstari wa 11 na 12, Biblia inasema,
the Bible says, "Come you children, listen to me.
njooni enyi wana mnisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana.
I will teach you the fear of the Lord. Who is the man who desires life
Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima,
and love many days that he may see good?"
apendaye siku nyingi apate kuona mema?
So what do we get when we choose to fear the Lord?
Ni nini tunafaidika nacho wakati tunapochagua hofu ya Mungu?
The Bible is telling us that we will get life and many days that we may see good.
Biblia inatuambia hivi kwamba tutapata uzima na tutaweza kuona mema. Tutakuwa na siku nyingi na kuona mema.
Hallelujah. When we choose to fear the Lord, the Bible has told us that we will get life and many days that we may see good.
Wakati tunapochagua kumhofu Bwana, Biblia imetuambia hivi kwamba tutapata uzima, tutakuona mema na kuishi siku nyingi.
Hallelujah.
Haleluya!
What does the fear of the Lord do in our life?
Kweli hofu
So if you want to walk on the narrow path, please choose the fear of the Lord.
Kama unataka kutembea katika njia nyembamba ya uzima, chagua hofu ya Mungu.
If you want to have many days and if you want to have life
Kama unataka kuishi siku nyingi na unataka uzima, kwamba uone mema, chagua hofu ya Mungu.
that you may see good, choose the fear of the Lord. The question?
Kuna swali?
Hallelujah. Praise to our Lord.
Tumsifu Bwana Yesu.
Now, as you have been teaching us that the Bible tells us that the Lord hears the cry of the faithful one.
Biblia inasema kwamba vile mwalimu ametufundisha kwamba Bwana husikia kilio cha wale waaminifu wenye haki.
Now, in the book of Matthew, chapter 27, verse 46,
Na tukiangalia katika kitabu cha Mathayo 27 mstari ni wa 46.
we find that, and about the ninth hour, Jesus Christ with a loud voice said, "Eloi, Eloi, lama sabachthani." That is to say, my God, my God, why hast thou forsaken me?
Mathayo
27:46. I would really wish to understand, because this is the Son of God crying,
27. Angependa kuelewa huyu ni mwana wa Mungu anayelia, anayepasa sauti.
and that was the one of the darkest hour in his life.
Na hiyo ndio ilikuwa wakati ule mzito sana kwake yeye.
And I think the Lord never, our God never responded to him.
Na wakati huo Mungu wetu hakuweza kumuitikia.
Please kindly teach us on that.
Tafadhali ninaomba tufundishwe kwa hilo.
In chapter 13, which talks about a great and complete salvation,
Katika somo la 13 ambalo linaloongea kuhusu wokovu mkuu uliokamilika, Biblia inaongea kuhusu
the Bible speaks about a great and complete salvation which came as a result of a perfectly perfect and completely complete sacrifice that he offered for all of us.
Biblia inaongea kuhusu wokovu mkuu uliokamilika ambao ni mkamilifu na tena ni wa kipekee ambao aliweza kutuletea.
Hallelujah. There is something that Christ did for us.
Kuna kitu ambacho Kristo alitufanyia.
So I'm coming to your question, my brother.
Kwa hivyo naja kwa swali lako ndugu.
Salvation
Wokovu
is a free gift of God.
ni kipawa cha bure ambacho Mungu ametupea.
But the one that brought it to us
Ila yule aliyetuletea
paid a ransom price.
alilipia gharama ya thamani sana.
Jesus Christ, the Son of God.
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus Christ
Yesu Kristo
came to us as a savior
alikuja kwetu kama Mwokozi
after being rejected
baada ya
by his own people.
kukataliwa na wakwake wenyewe.
Hallelujah. Then he gave us an opportunity.
Haleluya. Na alitupatia sisi nafasi mataifa.
But now the salvation that we are talking about
Na sasa wokovu ambao tunaongea juu yake sasa
made Jesus
ilisababisha Yesu
at a very short point,
kwa wakati mchache,
for a very little time,
kwa wakati fulani tu wa kipekee,
praise God, to be forsaken by God.
Bwana asifiwe, kwamba aachwe na Mungu.
He was forsaken for a very little time.
Aliwacha kwa hatamu tu.
What made God to forsake him?
Kile kilisababisha Mungu kumwacha
My sins
ni dhambi zetu, zangu na zako,
and your sins. Because he came as a sacrificial lamb.
kwa sababu alikuja kama mwanakondoo wa kuchinjwa.
When John the Baptist introduced Jesus,
Wakati Yohana Mbatizaji alipoweza kumtangaza kuhusu Yesu,
he said, "Behold the Lamb of God that takes away the sins of the world."
alisema, tazama mwanakondoo wa Mungu aziondoaye dhambi za ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya.
Then he took our sins upon himself.
Na akachukua dhambi zetu kwake.
So he was made sin
Kwa Hivyo alifanyika dhambi,
that I may receive righteousness
alifanyika mwenye dhambi ili nipokee haki na nikaweze kumwamini.
when I believe in him. This is the reason why God forsook Jesus Christ.
Hiyo ndio sababu kwamba, hii ndio sababu iliyosababisha Mungu kumwacha Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
God forsook him for that little while.
Mungu alimwacha kwa hatamu kidogo kiasi.
From all eternity,
Tangu mwanzo wamekuwa hivi kwa pamoja.
they've been together. But now, at this moment,
Na sasa kwa wakati huu
he has been forsaken.
ameachwa na Mungu.
Hallelujah. He was carrying my sins.
Haleluya. Alikuwa amebeba dhambi zangu,
And what made him to accept to offer himself
na kile kilichofanya yeye ajitolee
as a sacrifice for me,
kama dhabihu kwa ajili yangu
it is because I was in his heart.
ni kwa sababu nilikuwa moyoni mwake.
Hallelujah. So he was thinking about me.
Haleluya. Kwa hivyo alikuwa anafikiria, ananiwazia mimi.
He came to save me.
Alikuja kuniokoa mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
So he offered himself, even if it meant that he will be forsaken by God for that little while.
Kwa hivyo alijipeana, alijitoa yeye. Hata kama ilimaanisha kwamba ataachwa na Mungu kwa ule muda mchache, alijipeana, alijitoa kuhakikisha
He offered himself to make sure that he accomplishes what he was sent to do,
kwamba anakamilisha kila chochote alichotumwa kukamilisha,
to pay all that was required,
kugharamia kila chochote kilichohitajika
so that I may receive salvation.
ili kwamba nipokee wokovu.
So as much as we try to play around with salvation,
Na kama vile tunavyoifanyia mzaha wokovu,
as Esau did
na kama vile Esau alivyofanyia mzaha urithi wake wa kuzaliwa kwanza, kwa ile uzaliwa kwanza,
with his birthright, if we play around with that gift that we have received, the free gift from God,
tukicheza tukifanya mizaha na hicho kipawa cha bure ambacho kimetoka kwa Mungu, na ukaweza kukosea na kukosea
and we mess up with it, not thinking about the value,
pasipo kuhesabia gharama ya hiyo,
not thinking about whatever that made Christ
pasipo kukumbuka lile ambalo lilifanya Kristo
to come and the gift, the offering that he offered.
akaja na ile matoleo ambayo anatoa.
I want to tell you that
Nataka niseme kwamba
God will not be happy with you.
Mungu hatafurahia, hatakufurahia.
Huh?
Hallelujah.
Haleluya.
So, in every moment and in every hour,
When you break, then you have a conversation.
Na kwa kila wakati na kila saa,
whenever Jesus made prayers and supplications to God,
wakati alipofanya maombi na dua mbele za Mungu, Mungu
God heard him.
No, this one I'm just,
alimsikia.
God heard him and
Mungu alimsikia
no, this one is not for me.
answered him.
na akamjibu.
I just requested my friend so that I can
But at that moment,
Lakini kwa wakati ule,
use it.
since he was carrying my sins,
The other one.
kwa sababu alikuwa amebeba dhambi zangu,
Yeah.
yeah, he died in our place.
alikufa kwa nafasi yangu.
I'm using this one for video and the other one for photo.
That is in chapter 14, which is all about divine exchange.
I'll just extract from the video.
Hiyo ni kwa somo la 14 linalosema mabadilishano ya kiungu.
You've got the answer? He was carrying our sins.
What about you?
Alikuwa amebeba dhambi zetu.
Hallelujah.
What about the camera?
Haleluya.
So my sins made God
Kwa hivyo dhambi zangu zilifanya
Both video and still.
to forsake his one and only Son, Jesus Christ.
Mungu akaweza kumwacha mwanaye wa pekee kwa muda, Yesu Kristo.
Wow.
Praise God.
Jina la Bwana litukuzwe.
This one is for the video. It doesn't have any
But in everything that he was doing, he was being answered.
Haleluya. Lakini kwa kila jambo alichokuwa anakifanya alijibiwa.
I want to take this, photo when they break for lunch, then I can be able to.
Just another interesting little side note for a little deeper study we don't have to dig into right now.
Yeah.
Kuna kitu ambacho pia nataka niongezee kwa hivyo.
But my God, my God, why have you forsaken me?
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Jesus wasn't just making that one statement at the time of the cross.
Hakusema tu hilo neno la kwanza tu pale msalabani.
He was referencing one of the Psalms of David
Alikuwa pia anachukua wimbo mmoja wa Daudi
in Psalms 22.
katika Zaburi 22.
And that's a song and a cry of anguish,
Na katika huo wimbo, ni wimbo huo unamaanisha ni wimbo wa maumivu,
of pain, of that feeling of being surrounded by enemies and separated from God.
kwa sababu amejawa na maadui na huku amezungukwa na maadui na huku ameachwa na Mungu.
But it is also a song of praise,
If we change the position of the other camera.
Na pia ni wimbo wa sifa,
of praise to God
wimbo wa sifa kwa Bwana,
for the work that was being done,
kwa kazi ambayo ilikuwa inafanywa
that was being completed in that moment.
na kazi ambayo ilikuwa inakamilishwa huo Songa katika hilo somo la lingine,
you'll hear more about the pain that Jesus was experiencing.
utasikia uchungu ambao Yesu alikuwa anaupitia, sio tu uchungu wa kimwili, lakini pia wa hisia na hata kiroho,
Not just physical, but emotional and spiritual. As for the first and last time in all of eternity, he was separated from God's presence.
kwa sababu mara ya kwanza katika umilele wote, hapo ndipo aliachwa na Baba.
A pain on a level that we can't even begin to comprehend.
Uchungu ambao alipata pale ni uchungu wa hali ya juu kabisa,
But yet it was done with us in his mind and heart.
lakini alikufa akiwa kwa sisi tukiwa kwa akili yake na kwa moyo wake.
As my brother said, that we can participate and partake of the inheritance
Na vile tumesema, ili tukaweze kushiriki na tukaweze kushiriki katika urithi na katika kusifu na katika utukufu wa Mungu ambao utaonekana muda sio mrefu, na ambayo tunaita wokovu.
and the praise and the glory of God that was to be manifested, which we call salvation. Amen.
Amen. Hallelujah. So, in chapter 14,
Kwa hivyo katika somo la 14 utakuja kuelewa kwamba
you will come to understand that it is not the pains or the stripes that he was beaten that killed him.
sio kile kipigo ama mapigo aliyoyapata ndio yalimuua.
Are you getting the point?
Unapata ujumbe?
It is not the stripes.
Sio vile viboko ama micheledi aliyopigwa,
It was not being hanged on the cross that killed him.
sio ile kuangikwa msalabani ndio ilimuua.
The Bible says, when they came, they realized that Jesus had died earlier
Biblia inasema wakati walipokuja kumtazama wakaelewa kwamba amekufa kimapema, hata kabla ya wale wezi walikuwa.
than even the thieves. This is something that surprised Pilate,
Hili ni swala liliwashangaza, lilishangaza yule Pilato,
King Pilate. Then he asked, he has already died?
na akauliza, ashakufa tayari?
Now you know what?
Unaelewa nini?
Jesus died of a heartbreak.
Kwamba Yesu
A heartbreak.
alikufa kwa ile mpasuko wa moyo, mshtuko wa moyo.
Mshtuko wa moyo. A heartbreak.
Alikufa kwa ule mshtuko wa moyo.
Hallelujah.
Haleluya.
What happened?
Nini kilifanyika?
From all eternity, he has been separated from the Father.
Kutoka katika umilele, yeye alitengwa kutoka kwa Mungu.
And as Pastor Jonathan has said, he has been surrounded by the enemies
Kama vile ndugu yetu Yonathani amesema, amezungukwa na maadui
and has been separated from the Father.
na ametengwa kutoka kwa baba yake, na kwa hivyo akafa kwa mpasuko wa moyo.
Then he died of a heartbreak. Hallelujah. That is in chapter 14
Haleluya. Hiyo ni somo la 14 la mabadilisho la shule la wokovu, shule ya wokovu.
of the School of Salvation. Any question in chapter 12 about the fear of the Lord?
Swala lolote, swali yote kwa somo la 12 tafadhali.
Chapter 12. Chapter 12.
Somo la 12, kuchagua hofu ya Mungu.
Praise God, brethren.
Amen.
Yeah, for me, I wanted to add some verses concerning what our pastors taught us. Yeah, when you read in Matthew 26, 37 up to 39, you'll find that he was sorrowful. So after being sorrowful, it's when that fear came to him, it's when God had to forsake him for a while. Thank you.
Matthew 26.
Verse 26, 37 to 39.
Matthew 26 verse 30 by 37. Matthew 26 verse 37.
Yeah, I think he was just giving us some additional points
Alikuwa anatupatia tu,
on what we had discussed earlier
alikuwa anatuongezea tu yale ambayo tumeweza kuyaelezea mbele,
about the fear that may come to us
uoga ambao unaweza kuja kwetu.
sometimes when we are in a distress.
Wakati mwingine tukipatikana katika hali ngumu, lakini jawabu ni kwamba kama tunaye Yesu,
But the solution is, if we have Jesus, we start declaring Jesus Christ.
tukiwa na Yesu
Declaring Jesus Christ
tunaanza kutangaza Yesu
so that the perfect fear, the perfect love enough in us may Cast out fear.
ili kwamba ule upendo uliokamilika uweze kuondoa hofu ndani yetu.
Thank you very much. Now let's get to chapter 13 of the School of Salvation.
Asante mtumishi wa Mungu, asante watumishi wa Mungu. Acha tuende kwa somo la 13
A great and complete salvation.
inayosema kwamba wokovu mkuu uliokamilika.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Before we start talking about a great and complete salvation,
Kabla kuanza kuelezea kuhusu wokovu mkuu uliokamilika,
who knows that there is judgment coming?
nani anaelewa ya kwamba kuna hukumu yaja?
Who knows that there is judgment coming?
Nani anaelewa na kufahamu kwamba hukumu inakuja?
Hallelujah.
Amen.
Jesus is coming to judge
Yesu anakuja kuhukumu kila mmoja
each and every person according to what they did while they were in the body.
sawia na yale waliyatenda wakiwa mwilini hapa duniani.
Now, there is one thing.
Kuna jambo moja,
We have something that will help us escape
kuna kitu kitakachotusaidia
eternal damnation.
kuepuka kuharibiwa umilele katika umilele.
Hallelujah.
Haleluya.
There is something that will help us escape the judgment with condemnation.
Kuna kitu kitakachotusaidia kuepuka kuhepa ile hukumu ya.
Hallelujah. There is something that is going to help us
Kuna kitu kitakachotusaidia
to escape
kuepuka
the judgment with condemnation.
hukumu ambayo ya adhabu,
The great white throne judgment.
ile kiti cha hukumu cha umilele.
In Hebrews chapter 2 verse 3,
Katika Waebrania 2 mstari wa 3.
the Bible says,
Biblia inasema
how will we escape? In Hebrews chapter 2 verse 3,
Waibrania 2:3.
the Bible says, how will we escape if we neglect so great a salvation?
Biblia inasema hivi: tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu wa namna hii,
After it was at the first spoken through the Lord,
ambao kwanza ulinenwa na Bwana,
it was confirmed to us by those who heard.
kisha ikathibitika kwetu na wale waliosikia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
To us, salvation is confirmed by the Spirit of the Lord.
Kwetu sisi wokovu umethibitishwa na Roho ya Mungu, Roho wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
That's the witness of the Spirit of God.
Huo ni ushahidi wa Roho wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And there is something that we talked about
Kuna kitu ambacho tuliongelea
that causes someone
ambayo inamfanya mtu, husababisha mtu
to humble
kunyenyekea
to that point
mpaka kufikia kile kiwango
of receiving that grace of salvation.
kupokea ile neema ya wokovu.
Hallelujah. It is a free gift of God.
Haleluya. Ni kipawa cha bure cha Mungu, na ilikuja
And it came, the one that brought us salvation
yule ambaye alituletea sisi wokovu alilipa gharama ya dhamani, alipeana maisha yake, alitoa mwili wake
paid a ransom price. He offered his life. He offered his body that we may receive salvation.
ili ya kwamba sisi nasi tupokee wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Let's stand up for a minute.
Wacha tukasimame kwa
Niwezeshe Bwana siku zote.